Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya FC Bravo dhidi ya Mnyama Simba unaendelea katika uwanja wa 11 Novemba ama Novemba 11 nchini Angola. Tayari mnyama ameweza kurudisha bao alilofungwa dakika za mwanzoni kabisa, dakika 13 FC Bravo aliweza kupata bao la uongozi baada ya makosa aliyofanya Shemaloni Fondo baada ya kurejesha mpira kwa Pinipini Kamara, lakini ile mpira ulikuwa hauna kasi, ndipo mshambuliaji wa FC Bravo akatumia advantage hiyo kuandika goli la kwanza. Lakini kipindi cha pili hiki ndipo mchezaji Lionel Christian Ateba ameweza kusawazisha bao hilo kwa kuweza kupokea pasi kutoka kwa Baba Esther Shomari Kapombe na kuweza kuandikia Simba goli la kusawazisha, hivyo na kufanya aggregate ya goli la 1-1. Hivyo mchezo bado ni mgumu, mchezo unaendelea kwa timu zote mbili zikiendelea kushambuliana, lakini Simba wana advantage kubwa baada ya kuweza kufunga bao hilo la kuweza kusawazisha katika mchezo huu mgumu kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wanaopiga mwingi kweli kweli, mtazamaji wa Mnyasa Media, hivyo kuweza pengine kupata ushindi katika dakika hizi za jioni ili kuweza kujihakikishia wanaweza kuchukua alama tatu ugenini tena dhidi ya FC Bravo. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako, tuambie wewe unafikiri nini katika mchezo huu unaweza kutamatika pale katika uwanja wa November 11 nchini Angola kati ya FC Bravo dhidi ya Mnyama Simba. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba Simba wako ugenini na kama watapata matokeo chanya kwa maana ya alama tatu katika mchezo basi watakuwa wamekata tiketi ya kufuzu kuelekea hatua ya robo finali katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. Japo mchezo bado unaendelea, lolote linaweza likatokea, lakini kiujumla Simba wana advantage kubwa ya kuweza kuchukua angalau alama moja. Tayari wameshaweza kusawazisha, matokeo ni 1-1 kwa maana FC Bravo 1, Mnyama Simba 1. Mchezo bado unaendelea katika uwanja wa November 11 ndani ya taifa la Angola, lakini Mnyama Simba ameweza kurudisha goli ambalo aliweza kufungwa dakika ya 13 katika kipindi cha kwanza, goli ambalo lilifungwa mnamo dakika ya 13. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikwambe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikwambe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na mchezo huu ambao unaendelea katika uwanja wa November 11 ndani ya taifa la Angola. Mnyama Simba ameweza kurejesha goli ambalo alifungwa dakika za kipindi cha kwanza dakika 13 katika mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya FC Bravo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kubonyeza neno subscribe.